Ndugu zangu, samahanini kwa kuwaita kwenye kikao cha ghafla. Nadhani wote mnafahamu tangu mume wangu apotee ni hali ipi ninayopitia.
Tunaelewa dada, unapitia wakati mgumu sana kipindi hiki, ila usihofu, maana hata sisi tupo katika harakati za kumtafuta.
Ni sawa, ila naomba niwaulize kitu. Mara ya mwisho nyinyi ndio mlikuwa na shemeji yenu. Je, hajawaambia chochote au kuaga anaenda sehemu yoyote?
Ni kweli dada, sisi ndo tulikuwa naye, lakini kipindi tupo njiani alituambia kuwa anaenda shamba kuangalia mazao yake. Hivyo basi na hakuna kingine.
Vipi? Mbona tustua?
Hapana mjomba, ni nyoka tu.
Nyoka ndo tushtue kama hivyo? Hebu nenda ndani kapumzike.
Aisha,
Nabe,
unajua nashindwa kumuelewa rafiki yako Mumu.
kwa nini Zundu?
Jana nilivyokuwa katika harakati zangu nilikutana naye, lakini nilimuita kwa sauti zaidi ya mara tatu, ila hakuitika wala hakugeuka. Nahisi yupo tofauti na nilivyomzoea.
Kwani hujui kama Mumu ana matatizo?
Mumu ana matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani?
Mumu amepotelewa na mume wake na mpaka hivi sasa ni wiki ya pili. Ina maana hujui?
Hapana, sijui Aisha, na kama ningekuwa najua nisingekuuliza.
Basi sawa, hayo ndo matatizo aliyomkuta Mumu.
Karibuni sana na mjisikie kama mpo nyumbani.
Asante.
Mnavyoonekana nyinyi ni wageni katika kijiji hiki, maana sikuwahi kuwaona kabla.
Ni kweli sisi ni wageni na uji wetu uliotuleta katika kijiji hiki tunamtafuta ndugu yetu.
Ndugu yenu anaitwa nani? Huenda nikawa namfahamu.
Anaitwa Osman na picha yake ni hapa.
Hapana, simfahamu, ila naweza nikawasaidia. Kwa kuwa mmechoka, pumzikeni. Kesho nitapeleka kwa mwenyekiti, huenda akawa anamfahamu, maana yeye ndio kiongozi katika kijiji hiki.
Sawa, asante. Tutashukuru pia.
Mumu, pole sana kwa matatizo. Unajua nimeshtuka sana niliposikia taarifa kuwa Osman amepotea. Nikaona nije kukuona baada ya kusikia taarifa hizi.
Asante sana shemeji yangu, ila kuna kitu kinanikwaza.
Kitu gani hicho shemeji?
Mume wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na nimejaribu kila sehemu kumtafuta, sijapata majibu yoyote.
Sio wewe tu shemeji, hata mimi pia hicho kitu kinanitatiza. Ila naomba nikuulize swali.
Niulize shemeji.
Kwani wewe na Osman hamkuwa na ugomvi wowote?
Hapana shemeji, hatukuwahi kuwa na ugomvi wa aina yoyote ule.
Basi sawa shemeji, mimi naomba nikuache niende katika harakati zangu, huku nikiendelea kumtafuta, na nikipata taarifa yoyote kuhusu Osman basi nitakufikishia.
Sawa shemeji.
Aye, uvuza balele ewe udlalanga undibiza.
Buhlungu.
Mwenyekiti, nimekuletea ugeni na hao naoona hapa ni wageni wako.
Sawa. Karibuni sana wageni wangu.
Asante mwenyekiti. Tumeshakaribia.
Je, naweza kuwauliza swali? Ni kitu gani ambacho kimewaleta katika kijiji hiki?
Mwenyekiti, ujio wetu uliotuleta katika kijiji hiki, tunamtafuta ndugu yetu.
Ndugu yenu anaitwa nani?
Anaitwa Osman.
Osman. Osman. Lakini wakina Osman katika kijiji hiki ni wengi. Hivyo basi hakuna kitu chochote chenye utambulisho wa kumjua labda ni huyu.
Nina picha yake kwenye simu. Nayo ni hii hapa.
Huyu Osman kusema kweli simjui. Labda ushauri wangu ungeenda kijiji kingine.
Sawa mwenyekiti.
Bangala, juzi ulipita kwa mwenyekiti na upitaji wako ulionyesha kuwa kuna kitu nakijua kati yetu. Je, unaweza kuniambia ni kitu gani nakijua kuhusu sisi?
Sijui kitu.
Ina maana hujaona kitu wala kusikia chochote kile?
Nimewaona.
Umeona nini?
Mnataka kwenda shamba kulima.
Nikajua una akili timamu, kumbe kweli wewe ni taila. Kuanzia leo sitakuhofia tena.